Tabora, karibu Toronto.
Hapa hatuna vyoo kama hivi, hali hii ya hewa jinsi ilivyo.
Wafanyabiashara wadogo katika soko la samaki la muda lililopo eneo la kiwanda cha nyuzi kata ya Mbugani manispaa ya Tabora wamelalamikia ukosefu wa choo eneo hilo. Wanasema kwa sasa wanalazimika kwenda vichakani, jambo ambalo linawatia hofu ya kupata magonjwa ya milipuko. Kufuatia hali hii, baadhi ya wachuuzi Fatuma ya Mlinga, Michael Maganga na Gesa Mtatilo wanapaza sauti kuomba halmashauri kuwatengenezea mazingira mazuri kutokana na wao wanachangia mapato.
Changamoto iliyopo hapa, tunatoa ushuru, tunampa huyo bwana samaki na watendaji wanakuja wale wanatukatia kila siku 300, bwana samaki 1000, lakini hakuna choo. Tukitaka kujisaidia tunaenda kwenye majani.
Yetu sisi ni mlipuko wa magonjwa, kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kujenga choo, kwa sababu kwa siku tunalipa 1800.
Kama hivi hali hii ya hewa jinsi ilivyo, yani mvua ikinyesha, yani hatuna hata pa kujificha.
Kasanga Songolo na Shabani Rajabu ni baadhi ya wanunuzi. Wanakiri uwepo wa choo utaleta tija kiafya na kuondokana na hofu ya milipuko ya magonjwa.
Ushauri wangu katika sehemu hii waweke choo cha muda
na maji yawepo ambapo ya kuhudumia ambao wanaochukua samaki hao. Kama unavyojua mvua zinanyesha, kwa hiyo milipuko inaweza kuwa mingi.
Laurent Mgeni ni mwenyekiti wa soko la muda na diwani wa kata ya Mbugani Kananda Paulo, mbali na kukiri kuliona tatizo hili, wanaeleza hatua walizozichukua.
Huduma ya choo hapa hatuna kwa sababu soko tulilonalo ni soko la muda. Ni serikali ni kweli kama inachukua ushuru kweli, lakini tulijaribu kuongea nao wakasema wapo kwenye process watatusaidia kuhusiana na choo, lakini ikaonekana kwa sababu sio sehemu husika, wakawa wamesema yawezekana sasa wakafanya utaratibu wakatutafutia soko lingine.
Tungesema tuwaondoe hawa watu, lakini tutakuwa tumefanya kitu ambacho sio cha busara, kwa sababu Mheshimiwa Samia anasema hivi kwamba tuwe na busara wakati tunafanya maamuzi mengine. Kwa hiyo watu hawa wanaojikusanya hapa na kujipatia riziki zao na watoto wao na wanafunzi wao wanatakiwa watengeneze utaratibu wa kukusanya uchafu hapa na kuhakikisha panakuwa safi kila siku. Hapa ni sokoni, huwezi kukusanya uchafu kwa mwezi au kwa wiki. Usafi hapo unatakiwa kila siku.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora, Neema Kapesa, anakiri kuitambua changamoto hii na mipango walionayo kwa sasa.
Sisi kama halmashauri tayari tulikuwa tumeshaainisha hiyo changamoto na tumeweka mkakati na tayari eneo tumeshalipata na lina miundombinu tayari tumeshaweka miundombinu, na hivi karibuni tunatarajia kuhamishia wafanyabiashara wote wanaouza samaki eneo lile ili waweze kwenda eneo ambalo ni rafiki, ambao tayari tumeshaliainisha na miundombinu iko tayari. Wavumilie kwa kipindi cha muda mfupi, kwa sababu tayari kuna eneo ambalo tutawahamishia na watafanya kazi zao za biashara samaki wakiwa kwenye mazingira ambayo ni rafiki, safi na salama.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.